Heshima kuwatangazia matokeo ya uchaguzi huo
Na nikagusia hapo mchango wa Mheshimiwa
Na swala kwa mfano
wa
Mavunde.
swala la ukusanyaji wa mapato,
Bunge Sports Club, ambapo nafasi ya mwenyekiti
Naam.
mara nyingi tumekuwa tukishuhudia katika nyakati za nyuma, kumekuwa na vilio vya wafanyabiashara walikuwa wanafungwa biashara zao wakati kukusanya mapato, kodi zile.
aliyeshinda ni Mheshimiwa Tarimba Gulamu Abbas. Nafasi ya makamu wa mwenyekiti aliyeshinda ni ndugu Esther Nicholas
Mm.
Lakini taratibu ambazo bunge linaendelea kufanya ni kwamba kwa hatua ambayo itachukuliwa ni kwamba watu watakuwa na nafasi ya kuweza kulipa kodi kwa wakati na watakuwa na nafasi pia ya kuangalia TRA wanapokusanya kodi zao kwamba zisiwe za kumkandamiza sana yule
Matiko. Meneja wa timu aliyechaguliwa ni Mheshimiwa Seif Hamis Gulamali. Asante, iko kule. Nafasi ya wajumbe watano wa kamati ya utendaji ni Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete,
Huyu mlipa kodi.
mfanyabiashara.
Mheshimiwa Aeshi Hilal,
Naam, ni kweli Hubile. Alafu katika hali tu ya kawaida kwamba hakusukumi sukumi mtu, hakuharibii labda bidhaa au hakuna, yani huna ile namna ambayo inakukwaza katika utendaji wako kwenye biashara yako au hiyo kazi unayofanya ambayo unafanya ulipie kodi, mwishowe inakuwa burudani, naweza kusema hivyo kwamba
Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula, Mheshimiwa Anna Lupembe na Mheshimiwa Rose Tweve. Basi kupitia uongozi huo tunatarajia kupata mipango na programs mbalimbali za Bunge Sports Club, na kwa sababu huwa tuna kabajeti ketu pia Bunge cha husiana
Kunakuwa na ufanisi.
serikali inapata mapato yake, wewe nawe kwa namna yako unaendelea na nchi yako inaneemeka kwa namna hiyo.
na Bunge Sports Club, basi mkatazame, mtupe ushauri namna gani ya kwenda vizuri zaidi, kwa sababu kupitia Bunge Sports Club
Kila mmoja atimize wajibu wake kwa nafasi yake.
Ni kweli.
inatusaidia sana katika kujenga mahusiano makubwa sana na wananchi, na kwa kweli ni jambo la afya sana kwa waheshimiwa wabunge.
Kama mkulima analima, serikali ihakikishe masoko yanapatikana, kwamba barabara ziko vizuri za usafirishaji wa bidhaa ambazo zinazalishwa.
Lakini serikali imeweka utaratibu mzuri ambapo wale wafanyabiashara.
Klabu hii ni yetu wote na ni wabunge na wafanyakazi wa Bunge kwa pamoja.